Tumrudishie rehema zake na tunashukuru kuweza kupata matokeo leo, kwa sababu mechi ilikuwa ya ushindani na mechi ilikuwa ni ngumu sana, hatukutegemea kama tungekutana na ushindani kama huu.
Mechi ilikuwa inaonekana ni ya tough sana, hususan kipindi cha pili. Azam mlikuwa mnafeli eneo gani katika kupata? Manake tuliona kipindi cha kwanza mmepata goli kipindi cha mapema, dakika za mapema kabisa. Kipindi cha pili tatizo lilikuwepo wapi?
Hakuwepo na tatizo lolote kwa sababu ni mpira na wao walikuja kutupress na walikuwa wanahitaji matokeo na wote wamekutana na wanaume, lazima mechi iwe ni ngumu na kila mtu alikuwa na mbinu zake na wao mbinu zao wamezitumia vizuri, walitupress vizuri, ikawa ni ngumu sisi kutoka na walikuwa wako tough sana, so ikawa ni ngumu sisi kuweza kupenya na kupenyeza mipira kwenda mbele.
Kucheza na JKT Tanzania katika dimba lako la nyumbani, umekuwa na ugumu gani kwako wewe binafsi, lakini pia kwa timu nzima kucheza nao?
Umekuwa na ugumu kwa kila aliyeshuhudia mchezo, waliweza kudominate hata sa position walimiliki sana mpira na wametusumbua kwa sababu walikuwa na move sana, so ilikuwa ni ngumu kujua tumkabe nani. Hata vyumbani tulizungumza, ikawa ni changamoto, tukasema kwa sababu tushaingia uwanjani tunabidi tuiface na kila mmoja wetu atoe kile alichonacho tuweze kushinda mechi. Haijalishi tutashinda kwa goli ngapi, mradi tushinde mechi tu.
Jana wakati mechi inaendelea, tunaona baadhi ya wachezaji wakihamasishana, ikiwa mwenyewe walikuwa nje na ambao walikuwa ndani. Nini ambacho mmekusudia msimu huu, kwa maana mpaka wachezaji wanamotisha kutaka kupata matokeo?
Tumekusudia kufanya vizuri na kutafuta chochote kitu msimu huu, tusiondoke patupu. Kama unavyoona morali iko juu na sisi tunazidi kuhamasishana tuendelee kukeep hichi tulicho nacho. Kitatusaidia mbele. Wewe sijui Mwenyezi Mungu kaandika nini msimu huu, na sisi tuko tayari kupambana, kitacho cha mbele yetu tutachukua.
Mpo.
Pengine vigogo hivi sasa wamesharejea kutoka kwenye mashindano ya kimataifa, wanakuja kucheza ligi. Nyie mpo kileleni pale, unatamani kuona Azamfc akibaki ama akiendelea kudominate pale pale kileleni kama wachezaji?
Kila mtu acheze mechi zake. Sisi tumecheza mechi zetu na wao wacheze mechi zao. Mwisho wa siku tutajua nani atakaa juu.
Unawaambia nini mashabiki wa Azamfc hivi sasa, kwa sababu kama gari imezidi kuwaka hivi?
Waendelee kutusupport, waendelee kuja watusupport kwa sababu wao ndio wachezaji wa 12 na sisi tuko tayari kuwapambania na kuipambania timu yetu na kuwapa furaha.
Nisipolizungumzia itakuwa umefunga bonge moja la goli pale. Kwanza tuambie kwanza moment ya goli lako, umejisikiaje pia kwa ujumla? Goli zuri.
Nashukuru, goli zuri ni moja ya magoli ambayo nimekuwa nimefunga. Kwa mtu yote ambaye ananifuatilia ni magoli ambayo nimekuwa nikifunga. So ninapopata nafasi ambapo naona goli lipo mbele yangu, so najaribu bahati kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema jaribu na mimi nitakupa, na mimi nimejaribu nimepewa. So namshukuru Mungu.
Ni kawaida yako.
Ya kawaida yangu.
Bajana, kuna ule utaratibu wa timu yako ya Azamfc kutoa tuzo mbalimbali, na leo hii tumeona kuna ile tuzo ya ushangiliaji bora ambayo ulishangilia dhidi ya Ihefu. Labda hii imekupa motivation gani kuelekea mechi hii na hata kwenye mechi zijazo?
Kwanza najilaumu kwa nini sijashangilia tena nipewe tuzo nyingine.
Kwenye huu goli we.
Ningeshangilia ningeenda mpaka kule nipewe tuzo nyingine. So nafikiri inshallah next time nikifunga nitafanya kitu kingine ili niweze kupata tuzo nyingine.
Hivi unakaa kabisa unapanga kwamba leo nitashangilia hivi?
No, kuna mpira ni moment na furaha ikizidi unashangilia unavyoweza ili kuonesha furaha yako na kila mtu ajue kwamba umefurahi.
Labda ukifunga mchezaji gani huwa anakusumbua au mshikaji wako ambaye huwa anakusumbua anakuambia hii staili?
Wananisumbua kwa sababu wanasema mimi sifungi kwa msimu nafunga goli moja, so nikifunga kama vile na wakela anashangilia ili niwakele zaidi.
Akina Kamiko
Haya kina Kamiko kina zaidi wananisumbua sana, hasa na meneja wetu wananisumbua sana, ananiambia mimi nafunga goli moja kwa msimu.
kwa msimu mzima goli moja
Lakini mpaka saizi nina tatu, so waendelee kusubiria, anaweza kafunga hata 7 8.
na staili mbalimbali za kushangilia.
Nakimbiza stop scorer nakimbiza.
Bwana.
Kuna staili nyingi sana za kushangilia. Pengine kuna watu ambao kutoka iwe Azam labda pia hata nje ya Azam pia wakifunga wana staili zao. Kuna watu unawaangalia na kuna staili unaziona wanazifanya wao na unazikubali.
No, sifuatilia sana kushangilia kwa sababu mimi sio mmoja wa wafungaji sana na wala siamini katika kushangilia. Nilikuwa nayo msimu uliopita na nilikuwa nikishangilia na Bruce Kango wanaojua. So nao kaondoka na sijapata mtu combination yoyote na mtu wa kushangilia naye. So nikifunga na shangilia ninavyoweza mwenyewe tu.
Na kwa wale ambao pia unawaangalia, haushangilii nao lakini pia unawaona kwamba huyu jamaa naye staili yake huyu nzuri ya kushangilia.
No, sijamuona yote anashangilia vizuri.
Sawa sawa bwana, nikushukuru sana.
Asanteni sana.